Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Ya, ni kweli kwamba ziko sababu nyingi ambazo zinaweza kumfanya mtu kuwa mwenye furaha, mtu kuwa mwenye kujiamini. Ziko sababu mbalimbali. Nimekuwa nikiona watu wengi baada ya kuhitimu chuo, amesoma theology, anakuwa na furaha baada ya kutunikiwa cheti chake, anafurahi. Wengine wanafurahi kwamba amepewa cheo au ngazi fulani kanisani, nimebarikiwa kuwa mchungaji, anafurahi. Nimebarikiwa kuwa shemasi, anafurahi. Ndiyo, sio vibaya kufurahi, lakini ili ufurahi au kufurahia maisha yako ya Kikristo, lazima iwepo sababu ya msingi. Si kwa sababu umepewa cheo au umebarikiwa kuwa mchungaji, kuwa shemasi, kwamba hivyo ndio unaonekana lazima upate furaha ya Ukristo. Hayo mambo hayakupi furaha ya Ukristo. Hapana, hiyo ni furaha yako. Yako mambo matatu makubwa sana ambayo ndiyo yanaweza kukupa furaha katika maisha yako ya Kikristo, pia na ujasiri. Haya mambo matatu, kama unavyojua, furaha au ujasiri hauji tu ujasiri kwa sababu ni kuja. Hapana, lazima iwepo sababu. Kama wanandoa, ili ndoa iwe na furaha na baba mwenye nyumba awe na ujasiri, lazima pawepo na mambo ambayo yatafanyika pale, pawepo na majukumu ya kutekeleza pale, ili furaha ionekane bwana na ujasiri uwepo. Kadhalika ndivyo alivyo maisha yetu ya Kikristo. Kuna mambo matatu makubwa ambayo lazima Mkristo uyafanye, lazima Mkristo uyapitie, lazima Mkristo uyaishi ili uone furaha ya Ukristo na ujasiri katika maisha yako ya Kikristo. Jambo la kwanza, lazima uokoke kwa njia ya Yesu Kristo. Watu wengi sana wamekuwa na vyeo makanisani, wamekuwa na nyadhifa mbalimbali, lakini hawajaokoka. Hii imetokana na nini? Mtu amezaliwa katika familia ya Kikristo, mtu ameishi katika mazingira ya Wakristo, akajikuta tu ni Mkristo, amekuwa humo humo, lakini ukifuatilia vizuri mwenendo wake ama historia yake, huyu hajaokoka. Kwa namna hiyo, furaha ile yenyewe ya Kikristo aweze kuishi vizuri. Kwa hiyo jambo la kwanza, lazima uokoke kwa njia ya Yesu Kristo. Furaha utaanza kuiona ya Ukristo. Jambo la pili, lazima utembee sawasawa na mapenzi ya Mungu, uishi mapenzi ya Mungu. Tunaposema kuishi mapenzi ya Mungu nina maana gani? Hapa kuna mambo matatu. A, lazima uwe na moyo wa toba. Kuwa na moyo wa toba ina maana kwamba uwe na moyo mnyenyekevu unapokosewa au kukosea mwingine, unapotereza au unapofanya ovu la aina yoyote, uwe mtu ambaye utakuwa unatubu kutengeneza, ndo garage ya kiroho. B, katika kumpendeza Mungu lazima pia utumie kwa uaminifu karama au huduma iliyomo ndani yako. Kama Mungu amekupa huduma fulani, itumie kwa uaminifu na kwa haki na katika utaratibu unaotakiwa wa kiroho, huduma iliyomo ndani yako. Na jambo la C ama jambo la tatu, ili kutembea sasa na mapenzi ya Mungu, ni lazima uwatendee au uwafanyie wengine mema. Wanadamu wenzako lazima uwatendee mema, uwafanyie mambo mazuri. Unapofanya hayo matatu, utakuwa unatembea katika mapenzi ya Mungu. Jambo la tatu, ili uwe na maisha ya furaha na kujiamini katika maisha yako ya Kikristo, ni lazima uwe na uhakika wa kurithi uzima wa milele. Unapokuwa na uhakika wa kuishi uzima wa milele, utakuwa na ujasiri na maisha yako yote ya Ukristo yatatawaliwa na furaha, kwa sababu najua hata nikifa leo ipo sehemu nzuri ambayo roho yangu itakwenda kupumzika. Mtu ambaye ana uhakika wa kuishi uzima wa milele, paradiso pamoja na Yesu, ana hofu, ana woga wa jambo lolote, kwa sababu anajua hata nikidhuriwa leo iko sehemu nitakwenda kukaa. Mtu aliye na uhakika wa uzima wa milele ndani yake ndiye aliye na ujasiri wa kukemea dhambi, Ndiye aliye na ujasiri wa kuongea maovu ya watumishi wengine. Ndiye aliye na ujasiri wa kuvimba mbele ya shetani. Kuvimba mbele ya shetani maana yake si kwenda kuzimu ukamvimbia kule. Shetani anatumia roho wachafu katika ulimwengu wa roho. Shetani pia anatumia wanadamu wa kawaida kama sisi katika ulimwengu wa nyama ama ulimwengu wa mwili ili kudanganya au kupotosha watu. Kwa hiyo mtu aliye na ujasiri au mtu aliye na tumaini la kuishi uzima wa milele ndiye mtu ambaye anaweza kukemea maovu ya wengine. Ndiye mtu ambaye anaweza kukosoa mafundisho au tabia za Wakristo wengine. Haijalishi unaitwa kwa cheo gani, haijalishi una watu wangapi wanaokutazama, haijalishi una watu wangapi wanaokufuatilia. Utakosolewa, utamakiwa, utaambiwa ubaya wako na wale ambao wanatumaini la kuishi uzima wa milele. Utaambiwa maovu yako na wale ambao wanajitahidi kumpendeza Mungu. Utaambiwa ushenzi na ujinga wako na watu ambao wameokoka kisawasawa. Kwa hiyo ujasiri bwana na kuvimba katika Ukristo haviji tu kuja tu. Lazima viwepo vigezo, ziwepo sababu za kukupa huo ujasiri. Kwa hiyo ndo nikuombe Mkristo ambaye unanisikiliza sasa. Siamini kama haupendi kuwa na ujasiri, siamini kama haupendi kuwa na furaha katika maisha yako ya wokovu. Unapenda. Lakini ili uwe na furaha, kumbuka au jiasesi haya mambo matatu. Je, umeokoka kweli kwa njia ya Yesu Kristo? Je, matendo yako yanampendeza Mungu? Unaishi sawasawa na Mungu anavyotaka uishi? Je, tumaini la kuishi uzima wa milele liko ndani yako? Na kama tumaini la kuishi uzima wa milele huo uhakika hauna, ujasiri hauwezi kupata. Si utaogopa bwana? Utaogopa. Ujasiri utatoka wapi? Utaogopa kifo. Unaogopa kufa. Nikiongea fulani mabaya yake nitakufa. Na ukifa hujui utaenda wapi. Inabidi na wewe ushuke kimya pale. Unafikiri kwamba ni hekima. Mambo ya mbinguni yanahitaji hekima. Hakuna hekima. Hauna tumaini la kuishi uzima wa milele. Ndio maana unaogopa. Unaogopa utakufa. Usitudanganye, hekima haiko hapo. Jitahidi sana. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mackems Swedi na ni DC Connect, The Mind Shapers.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.